Kwanza tunasema kazi ni kazi. Wewe vijana, tafadhali wacheni kusukuma wananchi, wewe relax, mambo iko sawa. Nikisema Kenya kwanza, tunasema kazi ni kazi. Kenya kwanza, Kenya kwanza, Kenya kwanza. Nikisema kazi ni kazi, tunasema pesa mfukoni. Kazi ni kazi, kazi ni kazi, kazi ni kazi. Ala, mimi kwanza nataka niwashukuru wangwana wa Busia kwa kutukaribisha hapa nyumbani tena, na nimefurahi ya kwamba watu wa Busia mumesema mwaka huu pamoja na nyinyi tunaunda serikali ya mahasla, tunaunda serikali ya mahasla, serikali itakayoelewa lugha ya mwananchi mdogo. Mimi nataka niwaulize wangwana wa Busia, mimi nataka niwaulize kwanza, mimi nataka niwashukuru watu wa Busia. Tulikuja hapa tukaomba kura yenu, mkatupatia na mkatuongezea maombi. Mimi nataka niseme asante sana. Busia, mnanielewa? Na tulikubaliana na nyinyi ya kwamba ile serikali tutatengeneza ni serikali ya kushughulikia wananchi wote. Ni kweli ama si kweli? Alafu tukakubaliana ya kwamba katika hiyo harakati ni lazima wakati tunajenga barabara za Nairobi na Kenya, lazima tujenge barabara za Busia hapa. Ni kweli ama si kweli? Ndio tumetengeneza ile barabara ya kutoka Bumala kwenda mpaka Ejinja. Ni kweli ama si kweli? Na hiyo barabara ingine ya kutoka Mudere kwenda mpaka huko Ruambwa. Ni kweli ama si kweli? Ndio tukatengeneza hii barabara kutoka hapa Busia kwenda Malaba. Ni kweli ama si kweli? Na kutoka Malaba kwenda Moding, Kakemer mpaka Malakisi. Ni kweli ama si kweli? Tukasema hivi, wakati tunaunganisha stima za Kenya, lazima tuunganishe stima kwa watu ya Busia. Na ndio sababu hapa Busia watu walikuwa na stima walikuwa watu 15,000 peke yao, lakini leo tumefikisha watu 95,000 ambao tumewawekea stima hapa Busia County. Na mimi nataka niwaambie watu wa Busia, hiyo kazi ya kuweka stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Mnanielewa Busia? Mnanielewa? Alafu tukasema wakati tunapanga masomo ya watoto wa Kenya, lazima tupange masomo ya watoto wa Busia. Ndiyo sababu ile technical training colleges tumejenga Kenya, hata za hapa Busia tumejenga. Hapa Busia mulikuwa na college moja peke yake ya teknolojia pale Funyula, pale mahali inaitwa Bumbe. Lakini leo tumejenga shule ya teknolojia, tumeanza hapa chini Budalangi, tumejenga shule ya teknolojia ya Budalangi, tumejenga Nambale, tumejenga Matayos, tumejenga hapa Teso South na tumejenga kule Teso North. Kwa sababu na ya mwisho tunajenga hapa Butula, karibu inakamilika, kwa sababu tumesema tunataka vijana wa Busia wapate nafasi ya kujifunza ufundi na teknolojia, ndio tuwapange kama vile tunawapanga vijana wengine na ajira, tukienda mbele kama taifa la Kenya. Watu wa Busia tunaelewana? Tunaelewana? 2013 hapa katika hospitali yenu ya Busia Referral hatukukuwa na ICU, haikukuwa na radiology, haikukuwa na mambo ya renal unit. Tumeweka milioni 500 katika hospitali yenu hapa. Leo hamuendi Kisumu, hamuendi Nairobi kutafuta ICU, ICU sasa iko hapa Busia, hapa nyumbani kwenu. Nyinyi mnanielewa watu wa Busia? Na tumeweka pia kule Kocholia, tumeweka equipment ya karibu milioni 300 kule Kocholia, ndio watu wa kutoka Teso na Malaba wapate mahali ya kwenda kutafuta matibabu bila matatizo yoyote. Watu wa Busia tunaelewana? Tunaelewana? Lakini sasa niwaulize, si mnajua awamu ya hiyo serikali imeisha mwaka huu? Si mnajua hiyo awamu imeisha mwaka huu? Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Busia, nyinyi mnajua tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine mwaka huu? Mko na habari? Mlipata habari kamili ama mko na muktasari peke yake? Mko na habari kamili ya kwamba tutaunda serikali ingine mwaka huu? Sasa mimi niko na swali. Watu wa Busia mtanijibu. Sasa niwaulize, kwa sababu nyinyi mnasema mko na habari hiyo tarehe 9 mwezi wa 8, Busia mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati Busia mumesema hamupangwingwi? Ati Busia mnasemaje? Ati Busia mnasemaje? Mumesema hamupangwingwi? Hebu nione wala wanasema hatupangwingwi hapa Busia. Sasa mimi nawauliza, unajua kuna watu wako na kiburi mingi, wametuzoea, ati wameketi kwa mahoteli na maofisi kule Nairobi, ati wanataka kutupanga tena na ule mzee wa kitendawili. Yaani sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Busia, we boss, hii mabango sasa tuweke chini kidogo. Tuweke mabango chini kidogo ndio wananchi watusikie maneno. Hii mabango tuweke chini kidogo please, tafadhali. Haya, namna hiyo. Orio, orio. Sawa sawa. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Busia. Sasa wale watu wa kiburi mingi na madharau mingi wako kwa mahoteli na maofisi Nairobi. Mimi nauliza nyinyi, hawa ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wa Nairobi kwa hoteli na maofisi, wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio mtaamua? Na unajua miaka nyingi wametuzoea ati wanatupanga, ati watu watatu wanne wameketi kwa hoteli ati wanataka kutupanga sisi. Mimi nataka niwaulize, tumesema mwaka huu tunaunda serikali ambayo inaelewa lugha ya mwananchi mdogo, serikali ya mahasla. Na hawa majamaa mwaka huu watajua hawajui? Ati watajua? Ati watajua? Ati watajua? Watajua hawajui. Sijui kama tunaelewana. Yaani wewe mtu ya Busia, wacha nikuulize. Ati kuna majamaa wanatuambia ati priority number 1 ati tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya viongozi, ati tuanzishe rege tena. Mimi nataka niwaulize, mnataka tubadilishe katiba ama tungebadilisha uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Busia mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Unajua ni watu wako na kiburi mingi wanajifanya hawasikii. Nataka muambie na sauti ya kutosha. Mumesema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi, sio? Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza nione kwa mkono. Na ndio mimi ninasema nikiwa hapa Busia, tumeungana na Omwami Musalia Mudavadi yuko hapa. Tumeungana na Omwami Moses Wetangula yuko hapa. Tumeungana na jeshi ikiwemo Ababu Namwamba Smart yuko hapa. Tumeungana na ndugu yetu Mheshimiwa Sakwa Bunyasi yuko hapa. Na tumesema hivi, priority yetu namba 1 ni kubadilisha uchumi, Ili tuweze kuweka pesa kwa mfuko ya wananchi. Watu wa Busia, mnakubaliana na sisi? Tupange uchumi kwanza, tuweke pesa kwanza kwa mfuko. Na ndio mimi nataka niwatangazie hivi tukiwa hapa Busia. Sisi kama Kenya Kwanza tunasema hivi, ajenda yetu namba 1, ile ambayo itaweka pesa kwa mfuko ya wananchi, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya. Priority number 1. Mimi nataka niwaulize watu wa Busia. Nataka niwaulize. Saa ile iko watu wanaajiriwa kwa hii kiwanja ya polisi, watu wangapi wanaajiriwa? Si ni watu 5 4? Saa ile wanaajiri ya prison watu wangapi wanaajiriwa? Si ni watatu wanne? Kenya hii tuko na vijana milioni 4 ambao wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma, wengine wako na degree, hawana ajira. Ndio tumesema ajenda yetu ya kwanza sio kubadilisha katiba tugawane vyeo kama viongozi, hapana. Ajenda ya kwanza tupange vile vijana wetu wa Kenya watapata ajira kwanza, na ndio tumesema tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro-processing, value addition na manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana as a matter of priority. Watu wa Busia, mimi nataka niwaulize nyinyi, mnasema mnakubaliana na wale wanasema tubadilishe katiba kwanza, tupange vyeo ya viongozi. Tupange vyeo ya viongozi ama tupange ajira ya hawa vijana kwanza? Tupange ya viongozi ama ya hawa vijana kwanza? Vyeo ya viongozi ama ajira ya vijana? Tupange ajira ya hawa vijana kwanza, ndio waweke pesa kwa mfuko, wajisimamie na watusaidie kujenga taifa letu. Hebu nione wale wanasema tupange mambo ya vijana kwanza katika Busia. Jambo la pili tunasema kazi ni kazi. Tumekubaliana? Tunasema kazi ni nini? Unajua wewe mtu ya Busia, wacha nikwambie. Tuko na watu kule Nairobi wako na kiburi mingi. Wakiona wewe mtu ya bodaboda wanafikiri wewe ni mwizi. Ndio unasikia mtu mmoja amelete mhalifu mmoja wa bodaboda kule Nairobi, wanasema bodaboda wote wafungwe. Unaona hiyo ni ujinga. Sio ni ujinga? Sio ni ujinga? Na ndio tunasema kazi ni kazi, muwache madharau, kazi ni kazi. Hata kama mwananchi ako na biashara yake ndogo, hiyo ni biashara inalisha watoto wake. Ni jukumu letu kama serikali kupanga ili biashara ya mwananchi ndogo iwe biashara kubwa kesho. Na ndio mimi nataka nisimame hapa niwaambie, sawa sawa, matatizo ya biashara ya hawa watu wa chini, mama mboga, bodaboda, mtu ya kiosk na saloon na mtu anatengeneza viatu, matatizo yao ni kwamba hawana pesa ya kuinua biashara yao. Hawawezi kwenda kwa bank, hawana title deed, hawana malogbook, hawajulikani huko kwa benki. Ati mahali mtu mdogo anaweza kukopa pesa ati ni kwa Fuliza na kwa Shylock. Mimi nataka niulize nyinyi, si Fuliza imehangaisha watu wengi hapa Busia? Hata hapa kwa hii mkutano tukisema ile mtu amewekwa kwa CRB kwa sababu ya madeni ya Fuliza, hebu weka mkono juu. Si unaona sasa hii balaa yote hii jameni? Sijui kama tunaelewana. Na ndio mimi nataka niwatangazie nikisimama hapa. Sawa sawa. Mimi ninasema hivi, kwa sababu mwananchi wa chini hajatambulika, nimesema ya kwamba serikali yetu ya Kenya Kwanza, akiwemo Musalia, akiwemo Weta na akiwemo Ababu na akiwemo Bunyasi, tumesema tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wa chini. Wewe mama mboga na boda na wewe mtu ya kiosk, tunaweka pesa bilioni 50, pesa ya serikali. Na huwezi kwenda kutafuta Nairobi, huwezi kwenda kwa county, huwezi kwenda kwa constituency. Tutalete hiyo pesa mpaka ifike kwa wodi yako, wewe upatane na pesa ya kuinua biashara yako kwa wodi yako. Nyinyi mnanisikia? Sikizeni niwaambie story. Mimi nimefanya harambee nyingi sana Kenya, Nimefanya harambee ya boda, nimefanya harambee ya kina mama, mpaka jamaa wengine wanalalamika, wanasema, "Oh, huyu deputy president anatoa wapi pesa? Oh, sijui anatoa wapi pesa, sijui amepatia mama mboga sijui milioni 2, sijui amepatia bodaboda sijui milioni 2." Mimi nataka niwaambie hawa jamaa, nyinyi wacheni kiburi nani. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa biashara ya hawa watu wa chini. Wawache kiburi. Ama ni aje? Kwani Kenya hii ni ya watu wachache peke yao? Mi nataka niwaulize, wewe mtu ya Busia unanisikia? Kama sisi kama serikali tunaweza kuweka bilioni 100 kwa kampuni moja ya Kenya Airways, iko makosa tukiweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wote? Watu wawache bwana, wawache kabisa. Sijui kama tunaelewana. Mimi nataka nitangaze tena wasikie vizuri, kwa sababu unajua wanafikiria kwamba tunasema mambo. Mimi nasimama hapa Busia, nasema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, wewe mtu wa chini, mfanyibiashara, bodaboda na makanga na wale wengine, tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa hazina ya watu wa chini. Tunaelewana jameni? Busia tumeelewana? Tutatembea pamoja. Mimi nataka niseme jambo la mwisho. Tumesema hivi kwa sababu tunatafuta Kenya ya usawa. Ngojeni vijana, ngojeni, ngojeni. Huyo boss, huyo muungwana ataongea, ngojeni. Kwa sababu tunatafuta Kenya ya usawa. Sawa sawa. Tumesema ya kwamba mwaka huu kabla ya Disemba kuna wananchi wengi hawawezi kwenda hospitalini kwa sababu hawajui watalipa namna gani madeni ya hospitali. Watu wengi wanagonjeka nyumbani mpaka wanakufa kwa sababu hawawezi kwenda hospitalini. Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Busia kwa sababu ndio mpango wetu kama Kenya Kwanza. Tunasema kabla ya Disemba mwaka huu, kila Mkenya, wewe mtu ya Busia, kila Mkenya utakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila Mkenya. Tutapunguza gharama kwa watu wa chini, na yule ambaye hana uwezo wa kulipa, serikali ya Kenya itakulipia. Ndio kila mtu aende hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Nyinyi mnanielewa watu wa Busia? Mnanielewa? Unajua kuna majamaa wengine watawaambia ati oh, ati hiyo William Ruto anasema na Kenya Kwanza si ukweli. Mimi nataka niwaambie, si mimi ndio nimesaidiana na Uhuru Kenyatta tukajenga reli? Si tumejenga barabara kilomita 10,000? Si tumeunganisha stima watu milioni 8.5? Sasa hii kazi ya kupanga ajira ya hawa vijana ndio itatushinda? Hiyo ingine itatushinda? Mimi nikisimama hapa saa hizi, mimi ndio naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, na mimi si wazimu, na mimi si mjinga, na mimi si mlevi. I know what I am saying, my friends. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana Busia? Tunaelewana? Tutatembea pamoja? Tutatembea pamoja? Waulile. Hebu nione wala anasema tutatembea pamoja, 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 pamoja. Sasa mimi niko tu na maswali mawili. Niko na maswali mawili peke yake. Mtanisaidia kujibu? Only two questions. Jameni, munisaidie kujibu hii maswali mbili. Swali ya kwanza, mimi nauliza nyinyi, Busia mumesema tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Tumesema tumekubaliana tubadilishe uchumi kwanza. Hebu nione wala anasema tubadilishe uchumi kwanza. Haya, swali ya pili. Hii mambo ya uchumi tumekuwa tukipangia Nairobi, tukipanga na kampuni kubwa, ati ikitoka kampuni kubwa wawe matajiri, wateremushe, watengenezee nyinyi kazi, alafu mpate pesa huku chini kupitia ile trickle down.
Miaka 50 watu wa huku chini wamengojea. Sijui kama mmepata. Mmepata chochote huku chini? Mmepata chochote huku chini? Sasa mimi nauliza nyinyi, mnataka tuendelee kupanga kuanzia kule juu mngojee chini ambaye hamjui itafika siku gani, ama mnasema tubadilishe safari hii tuanze na huku chini? Tuendelee kungojea ile ya juu ama tubadilishe tuanze na chini? Tuendelee kungojea ile ama tuanze na chini? Tuanze na chini. Hapa kwa mama mboga na mtu ya boda na mtu ya kiosk na ule mama wa saloon hapa chini, ndio tupande juu hapa bottom, alafu tuende up bottom, alafu up, yani bottom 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 bottom. Wapi watu wa bottom hapa? Hapa nione watu wa bottom. Aya, tumekubaliana, tumekubaliana, si lazima tukubaliane. Mimi niko na swali moja ya mwisho, mtanisaidia kujibu? Niko tu na swali moja. Sasa mi nauliza nyinyi watu wa Busia, si mnajua mimi nashindana na mtu ya kitendawili? Si mnajua hivyo? Mi nauliza nyinyi, kwa maoni yenu, hii mashindano ni mashindano ya urembo ama mashindano ya kazi? Ya urembo ama ya kazi? Si ni mashindano ya kazi? Sasa tuwache ile ya Kenya, wacha tuongee ya Busia. Ya Busia. Mimi nikiwa deputy president hapa Busia, tumejenga barabara kilomita 250 na mnaona hiyo ya kutoka hapa Busia kwenda Malaba, Malaba kule, barabara hii ya kwenda mpaka kule Wambwa, si ni kweli? Tumeunganisha stima, mlikuwa na watu 15,000, saa hizi tumefikisha watu 95,000, tumeweka stima. Ni kweli ama si kweli? Hii hospitali yenu ya Busia hamukukuwa na ICU, hamukukuwa na radiology. Saa hii tumeweka milioni 500 hapa, muko na ICU, muko na radiology. Ni kweli ama si kweli? Mulikuwa na college moja peke yake pale Bumbe. Saa hii tumejenga colleges 6 mpya hapa Busia. Ni kweli ama si kweli? Sasa niwaulize, kazi ya mzee ya kitendawili hapa Busia iko wapi? Kazi yake iko wapi? Wapi barabara amejenga? Iko barabara yote amejenga? Iko stima ameweka mahali popote? Mambo ya hapa hospitali alishughulika nayo? Simuliniambia nyinyi ndio kusema? Simuliambia nyinyi ndio mtaamua? Sasa kura yenu ni ya kitendawili ama ni ya hasla? Kura yenu ni ya nani? Hebu nione kura ya hasla hapa Busia, nione kura ya hasla, nione kura. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Sasa ngojeni vijana, nitapatia mdosi yenu. Osore ataongea. Osore ataongea. Relax. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Busia. Mimi niko na swali moja ya mwisho. Sasa mtu ya kitendawili ni mtu mgeni kwetu? Ni mtu ametoka Ulaya amekuja jana? Tunamjua ama hatumjui? Tunamjua ama hatumjui? Si ni ule jamaa anakataanga mambo ya uchaguzi? Si ni ule muungwana wa kujiapisha? Si ni ule muungwana ako na shida na matoleo kanisani? Si ni ule jamaa wa tibi mtialala na ria? Sasa hiyo tibi mtialala na ria itabadilisha Kenya hii kweli mkiona nyinyi watu wa Busia? Hapana, hapana, hapana. Lazima tukubaliane safari hii, my friends. Na lazima tuambiane ukweli. Ama namna gani? Tumekubaliana? Mimi niko hapa na ndugu zangu. Mnataka kusikia omwa